Kwenye benchi la ufundi. Huyu kocha ambaye ameajiriwa msimu huu haendani kabisa na falsafa za Simba Queens.
Mbona bado mapema sana? Mechi ya pili tunasema kocha hafai.
Siku zote blaza, biashara asubuhi, nyota njema huwa haionekanage jioni, nyota njema huwa inaonekana asubuhi. Kitu kizuri kinaonekana mapema. Shida kubwa, hata fitness kweli tunajua bado wachezaji wetu hawana fitness, lakini shida kubwa mpira utembee. Mpira utembei kwenye pitch. Pitch nzuri, lakini mpira unapigwa minazi, na sisi sio mfumo wetu wa kucheza mpira huu. Mpira wetu lazima utembee chini. Kwa hiyo binafsi tunajua kabisa JKT Queens ni timu ambayo imechukua ubingwa wa ngao jamii msimu uliopita, lakini wamechukua ubingwa wa ligi ya kina mama pia msimu uliopita, lakini wamechukua ubingwa wa CECAFA msimu huu ambaye wamepata nafasi ya kushiriki Champions League ya kina mama barani Afrika. Si ni timu ambayo iko kwenye moto muda wote, tofauti na sisi ambaye tulikuwa toka tumemaliza ligi hatuna mashindano yoyote ambayo tumeshiriki, lakini bado tungeonesha ushindani. Mbona Yanga Princess walionyesha ushindani kwenye mechi ya nusu finali mpaka wakaenda kwenye mikwaju ya penalty, pamoja hawa wametoka kwenye kombe la COSAFA, sawa, la CECAFA, lakini sisi binafsi hatukuonyesha ushindani siku ya leo, yani hadhi ya finali haikuwepo.
Huoni kwamba maingizo ya wachezaji wapya kikosini takriban 13 inaweza kuchangia kuirudisha nyuma timu yenu?
Sidhani kama linaweza kuchangia kurudisha nyuma timu. Ninachokiamini mimi binafsi, falsafa ya timu ni kucheza mpira ambaye unaonekana. Mpira unaoonekana duniani ni mpira wa kupiga pasi zinazoonekana, sio mpira wa kupiga mpira mirefu. Hakuna mpira huo sasa hivi. Mpira lazima uonekane. Na Simba ukisikia wana Lunyas, manake mpira lazima utembee kwenye nyasi. Kama hujatembea kwenye nyasi, manake sio jina halisi la wana Lunyas. Na sisi ndio mfumo wetu, sio kwenye timu ya kina mama tu, hata kwenye timu ya kina baba. Ukishaona kocha anakuja na falsafa ya mipira ya juu, huyo hatodumu Simba. Lazima aondoke kwa sababu sio mfumo wetu na hatutoweza kucheza huo mpira sababu sio mchezo wetu.
Mfalme Wanyika, kuna baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba wanasema kwamba wenyewe ni kama wanaona Simba ikichukua ngao ya jamii ni kama nuksi kwao, inapelekewa na kosa vikombe vingine ikiwemo ligi kuu. Na wewe pia una imani hiyo?
Mimi imani hiyo sina. Imani hiyo sina kwa sababu nafahamu unaweza ukachukua ngao na usichukue ubingwa. Sawa? Unaweza ukachukua ubingwa wa ligi kuu na ukachukua na ngao vile vile, kwa sababu ishai kutokea. Sisi 2018 tunaanza kuwa mabingwa. Tulichukua ngao na tukawa mabingwa. Na misimu iliyofuata pia tulichukua ngao na tukaenda kuwa mabingwa. Mimi ninachokiamini, tukishakuwa bora kwenye management, ukishakuwa bora kwenye benchi la ufundi, wachezaji, mashabiki na wanachama, kila kitu kinaenda sawa. Labda binafsi mimi sijaona eti kuchukua ngao labda utakuwa na nuksi ya kwenda kuchukua ubingwa. Mimi hicho kwangu nakataa kabisa. Mimi nilichokiona kwenye timu yetu toka mechi iliyopita nusu finali, niliiona, nilikuwepo dhidi ya Mashujaa Queens. Niliona tulicheza mpira wa kawaida sana sana sana, na niliamini kabisa kama tutakuja na mfumo ule ule, tutakuja kucheza mpira ule ule. Kwa JKT Queens nilioiona hapa kwenye mechi ya nusu finali dhidi ya watani zetu, niliamini kwamba hatutaweza kutoboa kirahisi. Na kweli kocha kaja na mfumo ule ule, hakubadilika. Hivi beki kama yule Fatuma Densa ambaye ni beki wa muda wote kwenye timu ya taifa ya kina mama ya Tiga Stars, leo unawezaje kumweka benchi? Toka mechi iliyopita katokea sabu. Alafu beki mbavu zote za pembeni wanakuja kucheza wageni. Sawa? Ni wewe umekuja kuleta mfumo mpya kabisa kwenye timu ya Simba Queens. Unaona?
Labda mazoezini haonyeshi kitu.
Hamna hicho kitu. Alivyoingia sabu alionyesha uwezo wake bado upo. Hajaisha yule beki. Yaani kuniambia yule kaisha, hajaisha. Kikubwa binafsi huyu kocha alokuja amekuja na falsafa ya kwenda kuwatumia wageni zaidi ambao wamekuja kwa sasa kuliko kuwatumia ambaye watu walikuwepo kwenye hii timu kwa muda mrefu. Lile ni kosa. Yaani wageni watakuwa waingie mdogo mdogo kwenye timu. So tu from there unaenda kuanza nao wote, mabeki wote wageni, na hauwezi kutoboa, na hichi ndio kilichotokea. Beki mapema tu kaenda kajifunga goli safi kabisa. Mwisho wa siku baada ya kumutoa sasa ameenda kumbadilisha namba, ameenda kumtoa winga kamrudisha nyuma, afu yule beki kaenda kucheza winga. Wapi na wapi? Wapi na wapi? Huyu kocha hakuna. Lazima tuseme ukweli, viongozi warudi tena mezani wakakae kama wanataka kuwatumia makocha wazawa. Sababu huyu kocha tunaambiwa kutoka si timu ya vijana. Sio dhambi. Kocha si tunao ambao wamecheza kwa mafanikio ndani ya Simba Sports Club, wakamchukua Said Jack Stam aje kukutana na Musa Hassan Mgosi ili waje wapewe timu, wasimamie timu, kwa sababu kwanza wana mapenzi na wanajua falsafa za Simba, Simba inahitaji nini. Sio kuwaleta makocha tu kwa sababu wametoka huko kwenye national team. Hii Simba ni kubwa, sio kutuletea makocha hawa ambao hawana daraja la kufundisha Simba. Huyu hana hadhi ya kufundisha Simba Queens.
Kwa nini unaamini kwamba Musa Mgosi anapaswa kuwa kocha msaidizi pekee? Hawezi kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba Queens?
Sidhani wao wenyewe ndio wanaona labda hastahili kuwa kocha mkuu, na ndio maana wanamletea makocha kila siku. Wameletea makocha wa kigeni takriban makocha wawili wamepita hapa. Kuna yule Mganda na kuna huyu kocha wa msimu uliopita pia ambaye pia kudumu pia kaondoka, na falsafa zake hazina tofauti na kocha huyu ambaye wamempa timu msimu huu. Hana tofauti, yani ndio wale wale. Kwa sababu nakumbuka mechi ya Ngao ya Jamii iliyopita hapa tulitolewa na watani zetu kama unakumbuka kwenye mikwaju ya penalty. At least, lakini msimu huu ndo tumeonyesha ambaye ubovu hivi mechi haikuwa na hadhi ya finali. Yaani mechi ya nusu finali ndio ilikuwa na hadhi ya finali, lakini leo tumekuja kwa wingi kuona finali ya ushindani kwa sababu hawa ndo majiant kwenye kombe hili la ligi kuu ya kina mama. Tuone basi ushindani. Hakuna ushindani kwa sababu msimu uliopita kwenye ligi kuu Simba Queens ilishika nafasi ya pili, walitofautiana pointi moja tu na JKT Queens. Maana ilikuwa tayari wanaenda kuwa mabingwa. Sawa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba msimu huu pia tulistahili kuanza vizuri hata kama wachezaji wengi wameondoka, lakini shida kubwa ipo kwa benchi la ufundi, halijiamini. Una wachezaji bora umewaleta, unashindwaje kuwaamini? Kufanya sababu mpaka watu waumie.
Wapi na wapi. Kwa hiyo binafsi viongozi wakajifungia tena chumbani. Huyu kocha astahili kubaki kwenye timu ya Simba Queens. Timu ya Simba Queens ni timu kubwa ambayo tunategemea ushindani msimu huu kwenda kutetea ubingwa. Tumeukosa msimu uliopita, msimu wa nyuma yake tulichukua sisi. Msimu uliopita umechukua JKT Queens. Msimu huu maana yake utakuwa urudi kabatini Msimbazi. Hauwezi kurudi kabatini kama tutacheza mpira huu. Kwa hiyo naamini kwa huyu kocha ambaye hajiamini, huyu astahili kubaki Simba.
Pengine unaiona Simba licha ya kupoteza mchezo wa ngao ya jamii kwa hii leo, Simba Queens unaiona inakwenda kuichallenge JKT Queens kwenye michezo ya ligi kuu ya wanawake na kutetea kikombe kuinyang'anya kwa mabingwa mtetezi ni JKT Queens. Unaiona Simba ikienda kurudisha ufalme wake kunako ligi kuu ya wanawake msimu ujao?
Kama tutabaki na kocha huyu, sidhani kama tutaenda kuwa challenge. Kwa sababu kuna tukio moja nimeliona, je, kocha yote mweledi pale alivyojifunga tu yule beki, ilitakiwa muda ule ule amuite kapteni aje ende akatulize pressure, kwa sababu tayari washatoka mchezoni, kwa sababu washafungwa goli, lakini wameenda kujifunga goli la pili. Amuite kapteni akatulize pressure ya timu yake, lakini kashindwa kufanya hivyo. Wachezaji wakawa wenyewe tu wamekusanyana, baada ya pale wametoka wameendelea na mechi. Na kati unaona wenzetu walipata goli la pili, wameitwa wachezaji wao, kocha unamuona anawaelekeza, kafanyeni hivi, kaongezeni mbinu ili mkapate goli la tatu. Wewe uliopoteza beki wako kajifunga, muite kapteni, tuliza pressure, kashindwa. Sasa huyo anaendana na falsafa za Simba. Maana pale pale tu kwamba huyu kocha hafai kubaki Simba Queens.
Kwa hiyo wito wako kwa viongozi ni kwamba wafanye mabadiliko mapema kwenye benchi la ufundi Simba Queens.
No doubt, wafanye kazi mapema kwenda kumbadilisha huyu kocha ili timu yetu iweze wachezaji waliosajiliwa msimu wote na asilimia kubwa ni wazuri. Wametoka mataifa mbalimbali. Wachezaji naona maprofile yao ni makubwa kabisa na wataenda kuisaidia Simba Queens kufanya vizuri na kurejesha taji letu kwenye kabati. Lakini kama kocha huyu tutaendelea kubaki nayo. Kwa hivi tu mapema anaanza uoga. Je, hapo baadaye itakuwaje? Hata ligi haijaanza anaanza uoga. Ngao tu za jamii tu anaanza uoga. Hii inakuwaje? Hivi hata mechi ya nusu finali ndo tungekutana na Yanga Princess. Na maana yake wangetufunga. Kwa sababu hata wao wanaonekana wana wachezaji wengi wapya, lakini wameonekana wameonyesha ushindani kwa JKT Queens ambao wametoka kucheza kombe la nini la CECAFA na wamelichukua, wameenda mpaka kwenye mikwaju ya penalty. Lakini Simba pia wameondoa wachezaji wengi, lakini Simba wachezaji walioletwa bado ni bora na bado wachezaji wengine wamebaki wapo. Leo unaenda kumchukua beki ambaye mwandamizi kwenye timu anakaa benchi.
Feti Dancer.
Tu unaenda kumweka benchi. Yule kumweka benchi. Maanake huyu kocha hatufai. Ujumbe wangu huo kwa benchi la ufundi. Wamesema haiwezekani, wabaki nayo waone kitakachotokea msimu uliopita.
Neno lako la mwisho?
Neno langu la mwisho kuambia viongozi, hakikisheni huyu kocha asimalize wiki ndani ya Simba Queens.